Kwa kutambua umuhimu wa elimu na elimu ikiwa ndio ufunguo wa maisha, shule ya sekondari Shree Hindu Mandal kila mwaka huja na maonyesho ya sayansi kwa wanafunzi kuwaonyesha wazazi wao ujuzi na maarifa wanaopatiwa shuleni hapo. Mkuu wa shule hiyo Samuel Marijani amesema lengo la maonyesho hayo ni kuwajenga wanafunzi kwa ubunifu na wenye uwezo, na katika siku za usoni waje kuleta mchango mkubwa katika jamii zao na taifa kwa ujumla.
Tukio kubwa hapa shuleni kwetu, na hili tukio ni la muhimu sana ambalo kila mwaka huwa tunafanya kwa ajili ya kuwezesha wanafunzi wetu hasa wanaojifunza nadharia darasani, vile vile na vitendo kwenye maabara, wanaweza kuvionyesha kwa wazazi vitu gani vinavyotendeka shuleni. Tunaita science fair, maonyesho ya sayansi ambazo wanafunzi wenyewe wameandaa project mbalimbali ambayo ni nadharia wanaojifunza darasani na vile vile kwenye maabara vitendo. Kwa pamoja wameamua kuwaonyesha wazazi vitu gani vinafanyika shuleni, na hivi vyote vinawajenga sio tu kiakili, lakini kwa maarifa mbalimbali. Hata akitoka hapa anaweza kuwa ni mwanafunzi mbunifu mwenye uwezo wa kutenda na kusaidia jamii yetu.
Kwa upande mwingine, Samuel Marijani amesema wamealika taasisi mbalimbali na vyuo kwa lengo la kuwasaidia wanafunzi kuwa na machaguo mazuri katika karia zao.
Watoto wengi hawajui vipaji vyao, wengine tunajaribu kuwaonyesha, lakini hawajui waende namna gani ili aweze kufikia ile karia yake. Kwa kufanya hivyo, tumealika vile vile vyuo mbalimbali, taasisi mbalimbali ambazo zinatoa kozi mbalimbali kuanzia kozi ya foundation, certificate, diploma mpaka degree, ili waweze kuwasaidia wanafunzi ili waweze kuwa na machaguo mazuri katika karia zao hapo baadaye au kuanzia sasa. Lakini vile vile tunao washirika wetu wakubwa ambao wanaitwa Opportunity Education. Hawa ni wataalamu katika pathway, digital platform learning ambako ndio tunakoelekea. Kwa hiyo na wenyewe leo wamekuja ili kutoa mwanga zaidi kwa wazazi wajue na watoto wajue namna gani mtoto anaweza kaandaliwa kuanzia hatua hii ya mwanzoni kwa kuangalia ufaulu wake katika masomo.
Aidha, Comfort Kalugendo, mzazi wa mtoto wa kidato cha kwanza shuleni hapo, amesema kuwa amefurahishwa na utaratibu wa shule hiyo na utakuwa na tija kwa taifa.
Nimejifunza vitu vingi ambavyo nilikuwa sivijui, na pia nimependezeshwa sana kwa sababu pia watoto wameonyesha ujuzi mwingi waliokuwa nao, muda waliotumia kutengeneza hivi vitu. Kwa kweli mimi kama mzazi nimefurahishwa sana.
Abdara Kibwana pamoja na Raisa Kani, wanafunzi wa shule ya sekondari Shree Hindu Mandal, wamesema maonyesho hayo ya sayansi yanayofanyika shuleni hapo kila mwaka yana tija katika kuandaa karia zao.
Maonyesho ya kisayansi yani kwa hapa shuleni yanachukuliwa katika 100% kwa kila mwaka, kuanzia primary campus, nursery campus na secondary campus. Hizi science exhibition zinalenga kwa kumwandaa mwanafunzi kwanza katika career yake, kwamba je, akiwa anasoma anavyojiona future yake na haya mambo ya science exhibition yanaendana na yeye. Je, ajiandae kwenye lipi? Kwa mfano unakuta science exhibition tuna involve computer. Mwanafunzi anabase sana kwenye masomo ya kompyuta. Hapa ndipo anapokuja kujipima kwamba ndio nina uwezo wa kuwa mtu fulani kwa sababu naweza kufanya maonyesho na nina confidence ya kufanya hiko kitu. Hivi vitu tunaomba sana shule nyingi sana ziwepo hivi vitu, kwa sababu wataweza kuona upungufu wa wanafunzi wao katika mahali fulani na wapi wanafaa kuwa.
Shule inavyotufanyia hizi taasisi, wanatuingiza kwenye hizi vitu mbalimbali kujua tunaweza sisi wanafunzi tunaweza kujua kuwa tukishamaliza form 4 tunaweza kuchukua step gani ili tuende kufanikiwa na maisha yetu. Tunaweza kujua kwa sababu hawa watu wanatueleza vizuri kuwa tukimaliza this stage tunaenda another stage. Hapa unatakiwa usome hii, hii na hii. Wanatuelekeza, wanatusaidia.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.